Bwana mzee wa saluti, naona Tanzania ina meremeta.
Of course, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Tumefuzu kama ambavyo tulivyoomba, na kikubwa au kibusara zaidi, unapomuomba Mungu pia pale ambapo jambo lako limekuwa limetimia, inatakiwa umshukuru. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufuzu AFCON ya mara ya nne mfululizo. Lakini pia katika kufuzu huko tuna janga la kitaifa, ambalo katika mpira tunasema kuna message fulani ambayo tunataka kuionyesha, na message ambayo niliamua mimi binafsi kutokea kimessage kwamba tuna janga la kitaifa, gorofa limedondoka Kariakoo. Kwa hiyo message gani ambayo niilete uwanjani au dunia nzima watambue? Nikaja na message pray for Kariakoo, kwa sababu kuna maafa yametokea hapo, lakini pia kuna majeruhi yametokea hapo. Ndio maana kuachana na hivyo, katika bango langu likasema tunapigana huku tunalia, tunalia huku tunapambana. Kwa maana tunapigana huku tunalia, uwanjani tunacheza mpira huku mioyo yetu inavuja machozi na damu kwa sababu ya madhila aliyotukuta. Tunalia huku tunapambana, haulii tu hivyo ukabaki, tunalia huku tunapambana ili kuingia kwenye AFCON ya nne mtawalia kama Taifa Stars ya sasa hivi ilivyofikia. Kwa hiyo niweze kusema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kila laheri na atuondeshee mabalaa, fitna, maradhi, majanga mbalimbali kwa uwezo wake. Tukija katika mpira, of course nimependa cha kwanza ambacho ninaweza kuwapa kongole viongozi na benchi la ufundi, wamejitahidi sana sana. Kwa sababu gani? Cha kwanza, motisha ilikuwa ni kubwa. Pongezi na salamu kubwa kwa rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan. Why? Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni motisha kwa goli la mama, kila mmoja apambane. Lakini la pili, jana katibu mkuu alikuwa anazungumza hapo, akasema kwamba kuna zawadi ambayo tumewaandalia, hiyo hatuhitaji, bila shaka itakuwa ni zawadi kubwa. Lakini sababu ya tatu, leo kuna ofa ambayo tumepewa ya kuingia nini? Ya kuingia bure. Ile pale inaanikiza washabiki kuwa pamoja, kuishangilia timu yao ili wachezaji wacheze kwa ari na morali ya hali ya juu. Kwa hiyo hilo kongole. Lakini pia nilikuwa naomba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ndege sipo, tunaomba, si AFCON tumeingia AFCON tunaenda Morocco, tunakuomba mashabiki
Hapo mtachagua Marrakesh, Casablanca, popote Rabat, nyinyi tu.
kuwe kuna ndege maalum ya mashabiki. Kwani hii inawezekana? Kwa sababu kuna vilabu vingine vina, yani vilabu vingine vina nani, timu za taifa zingine zinachukua ndege yao na kwa ajili ya mashabiki na kwenda. Kwa nini isiwezekane? Pochi la mama liko wazi, kwa hiyo inawezekana. Lakini in short tumeona mchezo mzuri, tumecheza vizuri, lakini in short Mudathir Yahya basi leo kanikosha mno, kakata umeme sana, kacheza vizuri mno. The same Simon Godi Msuva, fantastic, kama unavyojua Msuva anavyovuja jasho na damu kwa ajili ya taifa lake. The same to Captain Diego, wakati wa hivi karibuni alikuwa kama downfall, lakini sasa hivi unaona kabisa Captain Diego sio wa kusubiri mpira, ni wa kwenda kuchukua mali, kwenda mbele, tunaenda kupush.
Amedrop
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni AFCON takriban ya nne. Ya nne. Ya kwanza nilikuwa sijazaliwa, ya pili nimezaliwa, ya mbili mfululizo ndo hizi zimetokea. Kwa hiyo tuwe kitu kimoja, lakini message kwa wachezaji waweze kujitunza kwa sababu AFCON haipo mbali. Waweze kujitunza kwa sababu mchezaji ni hazina ya taifa, tunamhitaji kwa ajili ya mashindano yanayokuja ya AFCON. Hii AFCON hatuendi kushiriki.
kushiriki.
Hii AFCON tunaenda kushindana. AFCON za kushiriki tayari zimeshaisha. Sasa hivi tunaenda kushindana na insha Allah biidhnillah uwezo huo tunao, kwa sababu kwa timu ambayo unayoiona uwezo huo tunao, ndugu yangu.
Yes, mzee wa saluti, uwanja wa nyumbani mara nyingi ilikuwa kama changamoto kwa Stars kupata ushindi, lakini siku ya leo tumefanikiwa kuibuka na ushindi. Nini hasa ilikuwa chachu kwa upande wa wachezaji?
Ni kweli watu wengi walikuwa wanasema uwanja wa nyumbani unakuwa si rafiki sana kwa ajili ya michezo yetu hapa. Hapana, unajua tofauti ni moja.
Game plan ya mchezo A ni tofauti na game plan ya mchezo B. Tatizo sisi washabiki tunakuwa hatuheshimu professionalism. Sisi washabiki tunataka tuwe makocha. Sisi washabiki tunataka tuwe mchezaji. Sisi washabiki tunataka tushangilie. Sisi washabiki. Kwa hiyo you have to respect professionalism. Ni kwamba ni bahati tu ilikuwa haipo katika uwanja wetu, kila tukicheza tunaona kabisa timu inacheza vizuri lakini ina concede magoli. Lakini niseme kwamba tumecheza vizuri, ile ilikuwa tu ni haikuwa bahati nzuri, lakini inshallah tunaenda AFCON huko, utaona sasa kule mambo. Lakini ninapozungumzia, ninapokazia, Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, hongera. Lakini pia tunakuomba itoke ndege kwa ajili ya washabiki ili twende tukaanikize. Mataifa mengine yanaweza, kwa nini sisi tushindwe? Sisi hatushindwi kwa sababu vyanzo vya mapato tunavyo kibao, tunaweza tuka ndege moja wakaenda kushangilia watu kadha wa kadha kwa ajili ya kuanikiza timu ya taifa nani, kwa sababu tunapoenda ugenini, tunaenda ugenini tunakuwa kama yatima, yani watu wanakuwa wawili watatu au benchi la ufundi. Hapana, twende kama taifa zingine zinavyoenda ili ari na morali, kwa sababu hii AFCON hatuendi kufanya nini? Kushiriki. Hii AFCON tunaenda kushindana, ndugu yangu.
Yes, tulianza kwa kusuasua lakini leo mechi ya mwisho tunafuzu. Neno lako kwa Tanzania wapenda mpira ambao tunapenda kujaji ama kuhukumu vitu tu mara ya kwanza linapotokea jambo, lakini wakati tupo katika harakati za kuendelea kupambana.
Ya, neno langu ni moja lile lile kwamba we have to respect professionalism. Inapaswa tuheshimu taaluma. Kocha ndo anaye wachezaji muda wote, kila siku mazoezini, au yawezekana kama ni timu ya taifa ametoka huko amepewa siku 7, nao yeye mwenyewe ndo anaweza kufanya nini, kuconcede kwamba huyu acheze huyu asicheze kutokana na performance ya mazoezini anavyoona. Lakini sisi, mimi mshabiki wa Kariakoo naye print kazi zangu kuprint, tunataka nimpangie kocha. Hapana, tusifanye kitu cha namna hiyo, lakini kwamba tuwe kitu kimoja kwa ajili ya hii AFCON. Nakwambia kabisa hii AFCON hatujaenda kushiriki, tunaenda kushindana, kwamba kuna jambo lolote litalotokea kama Zambia takriban 2012 hivi unaweza kuona 13 unaweza kuona ndio inakuja hapa.
13
Kwa nini? Yani it can be done, play your part. Yani wazungu wanasema nothing impossible under the sun, hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Kwa hiyo ni hivyo, amini nakwambia tutafanya vizuri ndugu yangu.
chini ya jua. Mzee Saluti, wewe ni mzalendo, Mtanzania mzalendo eh? Musa Pinpin Camara anatoka analia, Aishi Salum anacheka.
Of course. Yes.
Pia ni mwana Simba wewe.
Yes, of course. Kipindi nipo grade kama 3 4 tulikuwa tuna somo linaitwa uraia, study za kazi. Nilipofika masomo ya sekondari tulikuwa tunaitwa civics.
Civics,
Nilipofika elimu za juu kulikuwa kuna general study.
General Study.
Ah, wewe ni hatari. Sasa lile pale kuna kitu kinaitwa patriotism, uzalendo. Nilifundishwa uzalendo ni nini? Ni maneno mawili matatu. Mzalendo ni mtu anaipenda nchi yake. Basi, kwa hiyo pale ambapo taifa lako linapopigania kwa kitu fulani, sijazaliwa